Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva hatimaye amepata timu kule nchini Saudi Arabia, na ripoti za siku hivi karibuni zimekuwa zikiripoti kwamba tayari yeye anakwenda kujiunga na hiyo timu. Sasa tumefanya mazungumzo maalum na baba yake mzazi mzee Happygod Msuva ili kufahamu ni kwa namna gani kwanza amezipokea taarifa za mwanaye kupata timu mpya, lakini vipi kuhusiana na mchakato wa malipo ya Msuva na klabu ya Wydad Casablanca, na je, kwenye klabu ya JS Kabylie walimalizana aje ama ndo madeni yanaendelea kuwa mengi zaidi kwa Msuva na waajiri wake wengine?
Hii taarifa tumepokea kwa vizuri, kwa sababu ndio kitu ambacho tulikuwa tunasubiri kwamba Mungu akimsaidia apate timu ili aweze kuendeleza gurudumu la maisha yake, maana kazi ndio gurudumu la maisha yako wewe ambaye unaifanya hiyo kazi.
Ndio. Na ilikuwa ni vigumu ama ilikuwa na urahisi kwa kiwango gani kwa Simon kufikia hatua ya kupata timu na yeye kuichagua?
Kwa kweli kulikuwa na changamoto kubwa tu.
Ndio.
Kulikuwa changamoto kubwa kutokana na jinsi alivyotoka kule Algeria na jinsi maelezo ambayo walikuwa wanatoa wale jamaa wa Algeria na walivyoipokea watu mbalimbali, kulikuwa na ugumu ugumu kidogo, lakini kilichosaidia haswa haya mashindano ya African saidia ya
Ulipokuwa ukizungumza na Simon mzee baada ya mkataba wake na ile JS Kabylie Algeria kutamatika, nini alikuwa anazungumza zaidi kulinganisha na mazingira ya Uarabuni ambako nadhani hilo ni taifa la tatu akiwa anacheza?
katika mataifa yote ambayo alicheza Uarabuni, katika taifa ambayo yeye analipenda na anakuambia hata kama nitaweza kukaa kwa kipindi kirefu ni Saudi Arabia.
Ndio.
Sababu kwanza hawana ubaguzi wa aina yoyote. Pili, jinsi ya malipo wanalipa vizuri.
Ndio.
Tatu, jinsi ya makubaliano yenu, ukienenda jinsi ya makubaliano basi wao hawana tatizo. Tofauti na Algeria alikotoka, kuna makubaliano ambayo walikuwa wameweka kwamba bwana, tunahitaji tu kabla ya mzunguko wa pili utufungie goli 10. Lakini sasa cha ajabu, unamwambia mtu akufungie goli 10, unamchezesha dakika 30 za mwisho wakati mshafungwa goli 2 labda bila au 1 bila, alafu ukiangalia hiyo timu ni nzuri pengine zaidi ya kwao. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani kwake, ama unamuingiza baada dakika 10 au 5, unashindwa kumpa nafasi. Sasa je, hizo goli 10 atazipataje kwa kila mechi? Timu moja moja atapataje? Walau mechi mbili apoteze, mechi moja apate. Ukawa na mtihani huo mgumu kwake, basi ikabidi wavunjane nao mikataba.
Na vipi taratibu ya maslahi yake, kila kitu kiko sawa ama nini ambacho kinaendelea kati yake na hiyo timu ya JS Kabylie?
Kule hakuna tatizo lolote, hamna kesi yoyote, walimalizana vizuri, yuko huru kama alivyotoka huru basi. Na hata hiyo timu iliyomchukua baada kwa kweli walifurahiwa na zile mechi za mbili za timu ya taifa, na hakuna kingine, hizo mbili, na alipata nafasi karibu ya nchi kama mbili. Kuna Iraki walishaleta na mkataba na utaratibu wote, tukaambia subiri kwanza, msiende Iraki. Baadaye Mungu akasaidia, ndio ikaja hiyo ofa ya Saudi Arabia.
Na kulikuwa kuna ugumu kwa kiwango gani katika kuchagua sasa wapi aende kama familia, lakini yeye mwenyewe binafsi?
Ugumu ulikuwepo wakati mchezaji anaona siku zinaenda, dirisha karibu linafungwa, pale ndio kwenye ugumu na kwenye mtihani mkubwa pale. Lakini alikubali, sisi tulivyomwambia kama wazazi, bwana subiri, usiwe na haraka, kila kitu kinaenda na mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi jua umepangiwa wapi, subiri kwanza huko alikosema usubiri. Hiyo siku tunasema subiri, siku ya pili ndio anamletea naye taratibu zote za kwenda huko Saudi Arabia. Yeah.
Okay, sawa. Na vipi mzee, mara mwisho tulizungumza kuhusiana na ishu ya madai yake na klabu ya Wydad Casablanca. Hadi sasa hivi mrejesho ukoje?
Mrejesho bwana, kwa kweli ile kesi ilienda, akashinda, wakakata rufaa, wakarudi tena mezani, akashinda. Sasa na wanaamuliwa kwamba wamlipe haki yake.
Ndio.
Sasa utaratibu wa kumlipa haki yake sifa ndo wanajua, lakini nadhani Mungu akipenda aina ujanja atamlipa tu, kwa sababu ashatoa amri ya kumlipa.
Kwa mpaka sasa hivi bado hajapokea malipo ya miamala yoyote kutokea kwa Wydad ambao tayari kesi alishaishinda.
Bado hajampa, na kuna muda maalum ameweka wa mwisho, nadhani wanasubiri subiri watampa tu, lakini bado hajampa.
Ni kiasi cha pesa nyingi sana mzee. Ukikaa naye Msuva unamwambia nini pengine, kwa sababu ni haki yake ambayo yeye aliipambania katika klabu ya Wydad?
Sasa tumemwambia bwana, mpira una mwisho wake na kazi ya mpira ina mwisho. Kwa hiyo hii sasa Wakati alipokuwa umezihifadhi kunako stahili ni benki, basi zitulie kwanza.
Ndio.
Ukicheza mpira yani tupata uweze kuangalia kitu gani itakuja kukusaidia katika maisha yako, na hii ndio itakuwa mwanga wa maisha yako, kwa sababu utakuwa huna kazi nyingine, ni hii. Inawezekana ukachukua ukocha ukachukua nini, lakini hii ndio ikawa kitega uchumi kikubwa katika maisha yako kwako.
Sawa. Na vipi sasa unawaambia nini wadau wa soka Tanzania ambao wanatamani kuona mazuri ya Msuva yakiendelea kuwa bora zaidi? Na kama unavyofahamu mzee wangu, sasa hivi tayari amefikisha mabao 22 kwenye timu ya taifa. Kwanza ni furaha iliyoje kwenu ninyi, akiwa amelingana pia na Mbwana, wote hawa ni wachezaji wa kutumainiwa wa timu ya taifa.
Nimefurahi sana kwa sababu hata Mbwana alichokifanya pia nimefurahiwa sana, na nampenda kama mwanangu, napenda aendelee kuwa hivyo, na ushindani huo ni mzuri sana, ushindani ambao unaonekana na kila mtu.
Ndio.
Yeah.
Sawa, neno lako kwa mashabiki wa soka ambao wana support mpira kwa Msuva na hata wa Tanzania kwa ujumla, nini unawaambia?
Mimi na Tanzania wote ambao wanasapoti mpira na wanaipenda mpira wasikate tamaa na timu ya taifa, waendelee kuipenda timu ya taifa na waendelee kuwapa moyo wachezaji wao. Maana sisi wa Tanzania tuna kawaida, tukishafungwa au tukishapoteza basi mechi zinazofuata hata uwanjani tunakasirika, hatuendi. Tofauti na wenzetu wanaingia uwanjani wanawapa moyo wachezaji wao. Tunaona mataifa wenzetu ya bara la Ulaya huko timu inafungwa, lakini huko tunashangilia mwanzo mwisho, lakini sisi huwa tunakata tamaa kabisa.
Ndio.
Hilo tulitoe na tuendelee kuwapenda na kuwapa moyo, hilo ndilo kubwa.
Basi mzee wangu, tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi hapa Tabora. Tunashukuru sana.
Asante sana na kutakia kazi njema.
Haya, shukrani sana.